Kazi gani?
Si uona kitu kama hale. Nakuelewa Abu Muhammad sana.
Naam.
Tumelearn something. Tumesoma kitu. Hii redio unaweza kulaumiwa anytime.
Ndio.
Kwa mfano, labda mtu amepiga simu alafu bahati mbaya ukaikata kimakosa.
Ndio.
Unaona, ama pengine labda usishike simu yake. Hata na mimi nilipiga nijibu swali hamkushika simu yangu. So mwache ajibu, alafu tumwambie tayari tuko tushapata mshindi. Kwa sababu tukimwambia kwamba inakuwa ngumu.
Lakini ulisema hewani umeshinda, Amina amepata kadi basi.
Nilisema ndio.
Sasa mwingine anapiga simu, ni hatari.
Ndio tuko na mambo mengi ni kabisa kabisa.
Shukran sana.
Bila shaka tukisonga mbele dakika ni 34 ambazo zimetoweka baada ya saa 3. Fahamu Kazungu,
Naam.
dada yetu Fatuma amesema jambo la muhimu sana, lakini kwa leo mtuwie radhi.
Naam.
Hiyo ni apology, sio?
Muda wetu ni mchache. Ya, ndio. Ya radhi.
Mtuwie radhi Fatuma, kwa sababu sisi kama wana Iqra inshallah mtuombee salama, manake kuna trip kidogo tunaenda ambapo
Tunaenda. Tunaenda mahali.
tumetayarishiwa na daktari wetu, Daktari Muhammad Bahaidar amesema tumekuwa wachapakazi mwaka mzima, ambapo leo ndo anataka kutu treat for lunch inshallah.
Naam.
Kwa hivyo mtuombee kama wasikilizaji, tuwe na safari njema inshallah. Nambari zetu bado wazi.
Kwanza kwa hilo tunapongeza mkubwa wenu.
Naam. Naam. Naam.
Mkubwa wenu ni Mwenyezi Mungu, lakini huyu anasimamia Iqra, Dr. Muhammad. Mwenyezi Mungu abariki yeye.
Amin, thumma amin.
Manake Mwenyezi Mungu abariki yeye na abariki wazazi wake na abariki yeye na umma kwa jumla.
Amin.
Manake vitu kama hiyo si wingi anafikiria.
Kabisa.
Manake unaweka katika kukazi, hakuna kupumzika, hakuna nini, wewe unaendelea tu yani. Kwa hivyo tunaombea kwa hilo, na hii shukuruni Mwenyezi Mungu kupata mtu kama hilo.
Kweli.
Naam, kweli.
Unaona sasa ni naombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote kwa jumla, Mwenyezi Mungu atuongoze atubariki biidhnillah Ta'ala.
Salamu alaikum Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana Juma hapa kutoka Dandora.
Karibu.
Tunafurahi sana leo kumpata Abu Muhammad
Naam.
Shukran.
wa Muhammad, na kitu alikuwa anasisitiza zaidi ni mambo ya sadaka na mambo ya zaka. Na kwa hivyo mwaka ukivuka, Mungu atujalie watu wa nia zao zifunguke. Alafu na Hassan Kinyua alitoa ahadi kuwa ataweka workshop kule Maulidi ya ni hapo Majengo nilikuweko mimi. Hiyo atimiza ahadi, na hata kama tuko nyuma sisi kumsaidia afanye hiyo bidii aliyotoa ahadi, ndio kesho umul kiyama asiwe na kwenye lawama.
Inshallah. Inshallah.
Naam.
Ndio kitu mimi namsisitiza sana.
Asante.
Asalamu alaykum.
Ameongea hii mara pili.
Mara ya pili.
Wa alaikum
Hii ni mara pili nakumbuka.
Mwenyezi Mungu abariki.
salam.
Very good.
Nafikiri daktari anasikia.
Anasikia.
Dr. Hassan, Daktari Hassan unasikia hilo?
Hassan Kinyua anasikia. Hiyo ni ahadi tosha, ndio.
Ahadi timiza, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah.
Inshallah, inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bin Juma, karibu sana.
Mashaallah, mashaallah.
Asante sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nawatolea salamu pia na nyinyi hali zenu hapo studio.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Shukran sana, Allah akubariki.
Mashaallah, alhamdulillah. Daktari Kokoro hapo na Sheikh wetu, mashallah, alhamdulillah, rais wa Iqra.
Naam. Nashukuru.
Alhamdulillah, tunashukuru yeye kwa hapo na neema kubwa mashallah, alhamdulillah, ingawa nimefungua redio kwa kumechelewa, lakini neema pia alhamdulillah, nasikia sauti yake, nasikia sauti yenu nyote.
Naam. Naam.
Shukran Waziri Mkuu.
Lakini alhamdulillah, hapa mwanzo kidogo mimi nafikiria wakati nilikuwa nimefungua kulikuwa kumetokea bwana moja ni Osama nafikiria, alikuwa ameitisha msaada.
Ndio.
Sasa mimi wallahi alhamdulillah kwa shekhe wangu na najua ndio anayopenda zaidi mashallah, alhamdulillah, na msimama msikitini akasisitiza sana wakati ambayo ile kamiti ya msikiti nataka kumzuia mtu kuomba, kumrudisha chini, kukaa chini, ikawa kila kitu kuna nini yake, kuna masharti yake, sio?
Naam.
Ndio.
Lakini hapa mimi kitu naomba kidogo, inshallah shekhe wetu atufungulie zaidi, ni kutokamana wakati Rasul sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina, na kitu cha kwanza mashallah alhamdulillah ni kujenga msikiti, na neema kubwa ambayo aliifanya, aliuliza pia soko iko wapi, because alijua watu katika Uislamu lazima wakuwe na economy na wakuwe ni wao ambao wanaweza kuihuisha ile economy ikaweza kuwa sawasawa, ili hali umaskini uondoke. Na yeye pia alikuwa akiomba dua ya Mwenyezi Mungu amuondoshee umaskini, ushafahamu. Lakini sasa sisi kama Waislamu tumekumbwa na matatizo makubwa sana, kwa sababu leo haujui msema kweli ni nani na anayesema urongo ni nani, Na kusaidia wapi itakuwa ni sawa na kusaidia wapi ambapo unaweza kupata labda dhambi mara nyingine. Kwa hiyo mimi ningemwomba Sheikh wetu, ni njia gani hasa na katika misikiti na maimamu na maustadhi ambao wanaweza kuhimiza sana. Sheikh, kama ndugu yangu Juma ametoka hapo amezungumzia kuhusiana na masala ya nafikiria ni ya sijui ni kodi ya nyumba ama sijui kitu gani
Kodi ya nyumba.
Kodi ya nyumba, ni kodi ya nyumba.
ambayo ushaona vitu kama hivi tunaweza kuvitatua namna gani kupitia kuhuisha suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Muhammad, ili hali kesho tusiweze kuwa tunaona watu wakiomba, yani wakitoa nini yao maskini, yani ile ushaona, yani dhiki moja ambayo binadamu anaweza kuwa nayo ni ile haya,
Kodi ya nyumba.
No.
na wengi wanaficha, labda wanaumia, lakini hawezi kusema. Lakini kuna watu ambao wameona matatizo yamewakumba mpaka inabidi wazungumze. Kwa nini sisi Waislamu tumefikia kiasi ya kuweza kuombwa tusiweze kujua kwa kweli Waislamu wanataka kusaidiwa, Waislamu wanataka kupatiwa hizi rasilimali za kuweza kujisaidia. Yaani ukiwa unatoa zaka yako, mtafute mtu ambaye amesomea kitu fulani ukamuinua katika ile kitu kuliko kumpa shilingi 5,000 ama 2,000 ambayo hawezi kurudi nyuma. Kwa hivyo ningemwomba Sheikh wetu mashallah, alhamdulillah, kama anaweza kugusia hilo limoja ambayo alhamdulillah ingie katika misikiti na maimamu hawezi kuizungumzia, ili hali economy yetu na sisi tuweze kama Waislamu, sisi we are the best, na ndio tumeumbiwa hii dunia, ni waongozi katika hii ardhi. Kwa nini we are failing kuongoza watu? Kwa nini we are failing to see so many people asking? Wallahi, whereby sisi tunafaa kabla hawajauliza tuwe tushawapa, washapata.
No.
Hii ndio kitu mimi naomba inshallah, na mimi napenda kipindi chenu mashallah, Mwenyezi Mungu awazidishie kila kheri, na namshukuru sana Abu Muhammad kwa sababu Ramla leo kupigwa kikoto.
Amin thumma amin.
Wallahi, omba dua zaidi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana ndugu yangu, waziri Mungu wangu katika serikali yangu, yani Bini Juma Zair Bini Juma Bini Muhammad. Bismillah thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Nafikiri leo wenye mali wangetoa zaka vile inatakikana, hakuna Muislamu iko shida ndani ya Kenya hii ama kwa dunia yote kwa jumla, lakini zaka mwenyewe hatutoi.
Nini?
Hii ndio shida. Shida ndio zaka watu hawatoi. Watu angalia, mimi wakati nilikuwa Garissa, siku moja nilitangaza katika misikiti, katika misikiti jamia ya Garissa, watu walishangaa sana, watu waliona sana, kumbe ni ajabu hili. Nikasema Jumaa nakuja katika Masjidul Jamia ya Garissa, kila anayekuja akuje na shilingi 20, ikizidisha ni juu yako, lakini mimi nataka kila moja akuje na shilingi 20 katika Masjidul Jamia siku ya Jumaa nakuja.
Naam. Ni kheri.
Ajabu, amini si amini, Ramla dada yangu, ndugu yangu, fahamu Jumaa hii.
Naam.